E bana, tunaambiwa ni kivumbi na jasho kwa Djuma Shaban, lakini pia Yannick Bangala. Iko vipi hii? Hebu twende sawa, lakini nakukumbusha ni talenttv. Asante wewe ambaye umechagua. Unaambiwa Djuma Shaban, Lomalisa Mutambala na Kiraka Yannick Bangala juzi kwa nyakati tofauti tofauti wamegonga mlango wa kutaka kuondoka kwenye vikao vyao. Unaambiwa kulihusisha majibizano makali. Djuma na Bangala ndio walianza, ambapo waliwasilisha ombi la kusitisha mwaka mmoja wa mkataba baada ya kuitumikia ama kutumikia mmoja kwa mafanikio Jangwani. Mikataba yao inaisha mwakani. Habari za uhakika ni kuwa wawili hao awali walipewa nusu ya ada ya usajili na katika miezi ya karibuni wamekuwa wakifosi kumaliziwa bila mafanikio. Hivyo katika hoja zao ni kwamba kile kiasi walichopewa awali ni cha muda waliofanya kazi, kwa hivyo wanachodai kitumike kusitisha mikataba sehemu iliyobaki, jambo ambalo limeibua mjadala mzito ndani ya uongozi na hata kikao cha jana hakikufikia mwafaka. Mabosi wa Yanga wamepata uhakika kwamba wakishafanya uamuzi huo tu ndani ya siku mbili, watani wao Simba na wapinzani wao Azam watashtua kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii kwamba mgeni tumempata. Simba na Azam zinashindana kimya kimya kusaka saini ya Bangala ambaye msimu mmoja uliopita alikuwa mchezaji bora wa ligi kwenda kuimarisha eneo la kiungo wa chini. Bwana, hiyo ni taarifa kutoka hapo na mambo yanakuwa hivyo, lakini kuna kama kanoti fulani kanatembea. Sawa. Msimamo, thank you. Simba 6, Azam 4, Yanga 2. Singida Big Stars imeuzwa yote, kazi inaendelea. Hii ni talenttv. Asante kwa wale wote ambao wamekaa na sisi kunako mitandao ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada. Hii ni talenttv. Ciao.